Bado tunaendelea na hatua yetu katika campfire kwenye kambi hili la Master Guide na SYL. Hapa tuko na grupu namba 1. Na mbele yetu wana moto wao. Tawakaribisha kwanza wajitambulishe kila mmoja, alafu mwakilishi wao atatuambia ni moto gani wamewasha, una sifa gani, una kazi zipi, na yote yanahusiana na moto wao. Karibu sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Ephraim Kioko.
Kwa jina naitwa Salome Daniel Achayo, group namba 1. Moto wetu unaitwa Star Fire.
Kwa jina naitwa Grace Mboje, group namba 1.
Kwa jina naitwa Roda Nation, group namba 1.
Kwa jina naitwa Ana Bariki, group namba 1.
Kwa jina naitwa Ruth Makonya, group namba 1.
Naitwa Amy Magesa, group namba 1.
Naitwa Steven Nyangoi, group namba 1.
Naam, naomba mtueleze kuhusiana na moto huu.
Asante sana. Moto wetu ni moto unaitwa Star Fire na ni moto ambao unatumika katika kupikia, unatumika katika kuoka au kuchoma vitu. Na namna ya kuwasha huu moto ni kwamba wakati unajiandaa kuwasha, kuni zake zinapaswa kuwa kutazamana au kuwa katika mfumo wa msalaba, na moto unatakiwa utoke katikati, utoe ile alama ya star, kwa sababu unaitwa Star Fire. Lakini changamoto ya huu moto ni kwamba kuni zake zinaungua upande mmoja, na hivyo unasababisha kuni zinatumika nyingi. Na changamoto yake nyingine ni kwamba ni moto ambao unahitaji kuchochewa mara kwa mara kwa sababu inayotokana na kuni kuungua upande mmoja. Kwa hiyo kwa kifupi, huu ndio moto wa Star Fire. Asante sana.
Mkufunzi Emmanuel Mashauri, Master Guide na SYL, unasemaje kuhusiana na moto huu na kile ambacho grupu hili limefanya?
Asante sana. Grupu hili na tunalipongeza, wamefanya vizuri na wao wamekuwa pia watu wa mwanzo kabisa kufanikiwa kuwasha moto huu. Japo uwashaji wake hauna changamoto sana, lakini kama alivyoelezea kiongozi wa grupu, changamoto kubwa ya moto huu ni kwamba unakutana katikati. Kwa hivyo hauruhusu kuwa na kuni nyingi sana, na kwamba kuni zinapokuwa zinaungua zinaungua upande mmoja. Kwa hiyo kuna wakati itakulazimu wewe unasukuma mara kwa mara. Moto huu hauna ubora wa kuota kwa muda mrefu kwa sababu haukuhakikishii kuwaka kwa muda wote, tofauti na moto ambao tumeuangalia mwanzoni, moto wa magogo. Na kuna wakati ikitokea ukalala, unaweza ukaleta hatari huu moto pengine ukakuunguza kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo sio mzuri sana kwa ajili ya kuota wakati umelala, lakini ni mzuri kwa ajili ya kupikia na kuchoma vitu wakati mnapokuwa mnapiga stori za muda mfupi, kama kiongozi alivyoeleza. Kwa ujumla kundi hili limefanya vizuri na limeweza kuchochea huu moto mpaka sasa unaendelea kuwaka. Tuwapongeze sana.
Asante sana kwa kuwa nasi. Endelea kufuatana nasi katika grupu lingine tunapoenda kujifunza juu ya habari ya mioto na kazi zake. Mungu akubariki.